Fahamu zaidi ya jana. Katika sehemu hii utajua mengi zaidi ya jana na utavifahamu zaidi ambavyo vile ulivifahamu siku za nyuma ama siku ya jana, lakini leo tunakuongezea maarifa zaidi. Na leo nataka nikuhabarishe tu kuhusiana na sababu za bundi kuhusishwa na kifo cha binadamu. Nini sababu ya bundi kuhusishwa na kifo cha binadamu? Hilo ni swali ambalo hapa ndani ya Fahamu Zaidi ya Jana utaweza kuelewa. Bundi ni aina ya ndege ambaye hula nyama, hufanya mawindo yao wakati wa usiku na hupumzika wakati wa mchana. Kwa hiyo kazi zake yeye ni usiku, mchana anakuwa ametulia. Kwa nini basi? Kumekuwepo na imani kwa wengi kwamba bundi anapoonekana nyumbani kwa mtu ni lazima kuna mtu atakufa katika nyumba hiyo. Hivyo inawasababisha watu wengi kuwa na hofu kubwa sana juu ya kiumbe hiki cha Mungu, na hivyo wanakihusisha na nguvu za giza kwamba ni lazima ametumwa na mchawi ili kuchukua roho ya mtu. Jambo ambalo katika safu hii ya Fahamu Zaidi ya Jana utajua kwamba si kweli. Ukweli upo hivi. Bundi ana uwezo mkubwa sana wa kuvuta harufu ya mzoga kutoka mbali. Uwezo huu wa kunusa harufu unapita uwezo hata alionao binadamu. Hivyo inapotokea katika nyumba fulani kuna mgonjwa mahututi ambaye seli za mwili wake zimeshaanza kufa, lakini mapigo ya moyo bado yanafanya kazi, basi bundi huyu anaweza akanusa harufu ya seli hizo, harufu ambayo binadamu wa kawaida hawezi kuihisi. Na hivyo bundi anavutiwa kuisogelea ile sehemu kwa ajili ya kujipatia chakula. Anajua sasa hapa ndo mzoga unatokea. Ila hataweza kuingia ndani kwa kuhofia binadamu. Kwa kawaida binadamu hafi mara moja, bali anaanza kufa hatua kwa hatua. Zitaanza kwanza kufa seli za mwili na baadaye organ mbalimbali katika mwili wa binadamu zinaanza kupoteza ule uhalisia ama ule uhai. Ogani za mwisho kufa ni moyo, ikifuatiwa na ubongo. Hivyo bundi anapoonekana kwenye nyumba yenye mgonjwa mahututi ni dalili kwamba mgonjwa huyu ameshaanza hatua za kufariki. Na hivyo uwezekano wa mgonjwa huyo kufariki siku za karibuni ni mkubwa sana. Sasa inapotokea kwamba mgonjwa amekufa baada ya bundi kuonekana, tafsiri sahihi sio kwamba kifo kimesababishwa na bundi, bali ni kwamba dalili za kifo cha mgonjwa huyo zimetambuliwa na bundi. Hivyo cha kufanya sio kumtafuta mchawi, bali ni kuzidi kumkabidhi mgonjwa huyo katika huruma za Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala na maombi tu. Hofu ya bundi kama kiumbe chenye nguvu za giza ipo zaidi barani Afrika. Ulaya wenyewe hawana hofu hiyo. Wao humtazama bundi kama kiumbe cha Mungu, kiumbe cha ajabu, na hivyo huvutika kukaribia kwa njia ya utalii na utafiti na hata ufugaji. Kwa hivyo wenzetu wa kule Ulaya sometime wanaweza wakamfuga bundi kama unavyoweza ukafuga njiwa, ukafuga kuku, ukafuga bata. Basi na wenyewe wanaweza wakamfuga bundi. La haula Afrika, sijui, labda. Okay, zipo mbuga za wanyama ambazo zinafuga bundi, na sifa mojawapo ya bundi inayowavutia watalii wengi kumtazama ni ule uwezo wake wa kugeuza shingo kutoka mbele kwenda nyuma pasipo kuhitaji kugeuka kiwiliwili chake. Hii ni maajabu sana. Yaani yeye anageuza shingo tu, akitaka kurudi nyuma, akitaka kwenda mbele, akitaka kwenda upande, lakini kiwiliwili chake kinakuwa kimesimama sehemu moja. Kwa mantiki hiyo, hupasi kumwogopa bundi wala kumchukia bundi ama kuongea vibaya juu ya huyu bundi, kwa sababu ni viumbe wa Mungu kama walivyo njiwa, kondoo na kadhalika. Wao ni kazi ya Mungu pia. Kazi ya mikono ya Mungu. Ndege aina ya bundi watu wengi wamekuwa wakimweka kwenye kundi baya la kumdhania kuwa moja kwa moja hutumika kwenye shughuli za uchawi, lakini sivyo ilivyo kuwa kila bundi hutumika kwenye mambo hayo kama wengi wanavyoamini. Ila mchawi anaweza akamtumia mnyama yoyote anayemudu, awe paka, mbwa, kuku na kadhalika. Kwa hivyo na anaweza pia akamtumia bundi kulingana pia na uwezo wa mnyama huyo. Unaona? Unafikiri uchuro ni nini? Uchuro ni ishara zinazojitokeza endapo kuna jambo baya linataka kutokea au likishatokea, kama vile msiba, katika mazingira ya imani za kishirikina. Mfano, mtu anapomwona bundi ametua au analia juu ya nyumba yake au sehemu yoyote katika mazingira ya nyumba yake, basi watu wanahisi ni ishara ya msiba au kupata habari za msiba, au kama kuna mgonjwa hospitali basi watu wanaamini ameshakufa, mpaka ukapatikana msemo wa Kiswahili unaosema ndege wote walie, lakini akilia bundi uchuro. Ila mara nyingi kwa wanaoamini hivi, baada ya kumuona bundi akilia kweli huwa yanatokea. Inakuwaje sasa? Sasa hapa maswali ya kujiuliza ni kwa wale wanaoamini bundi akilia kwenye nyumba yako ni msiba. Mfano, wewe unaishi Dar es Salaam na nyumbani kwenu ni Dodoma kijijini huko. Sasa akaja bundi akalia karibu na nyumba yako na ikawa kweli msiba umetokea. Je, huyo bundi atakuwa ametokea Dodoma na baada ya kujua umefiwa ndio akaleta taarifa, Au bundi huyo anaishi hapo hapo Dar es Salaam, ila ameletewa taarifa ya kifo cha ndugu yako na jamaa zako ili akujulishe wewe? Au bundi wenzake wa Dodoma wamempa taarifa kwa kumpigia simu? Anajuaje sasa? Inasemekana huu ni mpango wa shetani ili kuendeleza utamaduni wake, yaani kulia kwa bundi na mtu kufa na nini. Hapo kuna kitu ambacho shetani amekiweka ili tu mpango wake huo wa imani zake hizo mbaya mbaya za kishirikina ziendelezwe. Kwanza unapaswa kujua kwamba familia yoyote yenye kuamini mambo hayo ya kishirikina ni kwamba shetani hupenda hiyo mila aliyoipandikiza isiondoke kwenye ukoo huo na waendelee kurithiana, yani kuanzia babu mpaka mjukuu waendelee tu kurithiana hizo imani zao. Endapo kama kuna mmoja amehama kutoka maeneo ya kijiji hicho cha watu wenye imani za namna hiyo, na kama kumetokea kifo, basi mashetani wale ama tunasema mizimu husika wa eneo hilo wanatambua, sababu tunaishi nao kwenye mazingira yetu na wanaotuona ingawa sisi hatuwaoni. Wafiwa wanapolia na kuomboleza, mashetani hao au mizimu hiyo wanawaona na kuwasikia. Mpango wa shetani. Kinachofanyika ili kuifanya imani hii isipotee, basi anatumwa shetani mmoja kwenda kumtafuta fulani ambaye hayupo pale na hajapata taarifa ya msiba. Basi shetani huyo hufanya msako mpaka anahakikisha anampata huyo mtu aliyehama kule kwenye imani hizo, na wanaenda mpaka nyumbani kwake, na shetani huyo anajigeuza ndege aina ya bundi, kisha anaanza kulia kama kawaida ili kumshtua mtu mwenye imani hii kuwa kuna kifo kimetokea. Na punde tu ndugu wa yule jamaa wakimletea taarifa kamili za msiba, jamaa yao huyo aliyemuona bundi hushtuka, na imani hiyo inazidi kujikita moyoni mwake. Yaani kwamba anaamini, kumbe taarifa hizi zimekuja, ndio maana nilimsikia yule bundi akilia. Kwa hiyo tayari shetani amemuendelezea ile imani ambayo pengine alitoka akaiacha huko kijijini, akaja mjini, akafikiri kwamba yeye ameondokana na hizo imani, lakini zikaendelea kujengwa katika ufahamu wake. Okay, wewe unafahamu nini juu ya hili? Usishangae, kwani mashetani wana kawaida ya kumfuatilia mtu wao endapo atahama kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Hivyo kuongea vibaya juu ya bundi ni kuongea vibaya juu ya kazi ya mikono ya Mungu, na hivyo kumpa shetani nafasi ili hofu izidi kutawala miongoni mwa watu. Kwa hiyo tunapomuona bundi, tuna wajibu wa kumpa Mungu sifa na utukufu kwa kuwa uweza wake huu umetoka kwake. Kwa leo nakuwa sina la ziada katika sehemu ya Jua Zaidi ya Jana. Mimi naamini kuna kitu ambacho utakuwa umekielewa zaidi. Kama ni hivyo, comment na usiache kulike pia kusubscribe. Jua Zaidi ya Jana imeandaliwa na Godfrey Theobald na kusomwa kwako nami Jacqueline Zephania Singa.